Asante ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Profesa Mwanchese, na kukaribisha kwenye somo zuri ambalo leo tunaenda kujifunza kwenye chaneli hii. Wewe ambaye umeendelea kuwa mchango mkubwa, unapenda kujifunza, napenda uwe na comment yako chini kwenye comment section, kwa sababu ya hakuna ambaye yupo sahihi kwenye kila kitu. So ukicomment negative, so mimi nitakuwa zipo kwamba zipo changamoto na mimi kwenye huu ufundishaji wangu. Ukiona ni positive, basi itakuwa tu ni vyema, lakini nakukaribisha sana ucomment, lakini pia usubscribe, lakini pia share na kwa watu wengine. Leo tuna somo linalohusu namna ya kupunguza storage yako. So kupunguza storage, yani kupunguza vitu kwenye storage yako, kuongeza uwezo wa storage yako. Yani kama ulikuwa imebaki storage 7, halafu unataka kuweka vitu vyenye storage 10, manake haitatosha. Sasa unaiongezea uwezo wa kubeba vivyo vitu, uwezo wa GB ambazo unataka uweke vitu hivyo. Sikia somo ni jepesi, utaelewa tu kirahisi. Yes. Sasa vitu ambavyo vile vimejaa unataka uvipunguze kwenye simu yako ili upate nafasi ya kuweka hivyo vitu ambavyo unataka kuviweka vina GB labda kubwa, tunachokimaanisha, au unataka simu yako iwe ni run faster, vitu kama hivyo hapo. Sasa utatamani kuhamisha picha, nyimbo, movie mbalimbali ndio zinazochukua nafasi kwenye simu yako naamini. Sasa somo la leo linakupa majibu. Ni bora tu mimi kupigia simu na mtu anasema sasa mimi nafanyaje, nikamwelekeza, lakini nikaona okay, sio mbaya niwaelekeze na wengine, sio kila mtu anajua. Naamini utajifunza kitu. Haya, jambo la kwanza, uwe na email ambayo ipo active kwenye simu yako, kuwe na email active, uwe na bando. Yaani unatafuta kuhamisha sasa, uwe na bando, ndio nachomaanisha bando kwenye simu yako hiyo smartphone. Baada ya kuwa na vitu hivyo viwili, haya, njoo kwenye faili hapa inaitwa Drive. Wengi wanasema Google Drive whatever, hili hapa unafungua. Ukishafungua faili hili, naomba nifuatilie vizuri. Mimi nilikuwa nimeendelea kidogo hapo, kuna mtu nilikuwa nampa somo, kwa hiyo nikafanya vitu kama hivyo. Sasa cha kufanya utagusa hiyo faili, ukifungua litakuwa kama ambavyo unaona hapa, maanake kama inavyoonekana hapa. Vitu vitatu ambavyo naviona hapo vikubwa ambavyo tutavitumia ni E plus, ndio sehemu ya kuupload, hii kona hapa ndio sehemu ya email yenyewe, lakini pia na sehemu hii hapa. Tuanze na sehemu hii ya kona hapa, no, tuanzie hapa. Hapa unachagua email, kama unayo moja chagua hiyo, iguse, itakuruhusu kwenda kuitumia. Mimi hapa natamani niitumie hii hapa Mwanchese Festo 4, hii ndio natamani niitumie hapa sasa hivi. Naigusa inafunguka kama hivi. Hapo nakuwa nimeactivate kuwa active kutumika na Google Drive. Hata kama nilikuwa sijaanza kuitumia lazima niguse kama hivi. Hatua ya pili, baada ya kufungua file, njoo hii sehemu inaitwa yes, nafikiri unaiona tu hapa inaitwa yes navigation option. Haya, ukishafungua hapo, achana mambo mengine, njoo setting. Ukishafika setting, achana mambo mengine pia, njoo hapa kwenye hiki sehemu kinaandikwa transfer files, yani hapa data usage I mean. Sasa hapa sisi tunataka tutumie bando la kwenye simu yetu, au mimi nataka nitumie bando la kwenye simu yangu. Umenisoma vizuri? Kama unataka wifi, una wifi kwa simu ya mtu mwingine au kuna wifi unatumia, basi washa hivi, lakini kama unatumia bando la kwenye simu, zima zima kabisa. Ukizima rudi nyuma, njoo hii sehemu hapa. Ukishapakisha kuwa kama hapa, unataka sasa uweke, njoo hii sehemu hapa. Hii kipengele kina vitu kama sita, lakini vitu vyetu muhimu siku leo tudili na hapa. Sisi tunataka tuende vitu simple simple leo. Tengeneza folder. Folder kazi yake ni kwamba upange vitu kwenye mpangilio wa kimajina. Si nafikiri unanielewa vizuri, nafikiri utanielewa. Kama hivyo tupo kwa vitendo bwana. Lipe jina. Mimi nataka nipakie nini? Nipakie picha. Oh, ni picha tu. Haya, nipe hivi. Nalipa jina picha. Na create, nikisha create picha nakuja kuchagua sasa. Mimi nishatengeneza muda ya mengi, kwa hiyo usinifuatishe wewe, weka moja tu picha hiyo hapo.
Nikifungua picha yangu hapo nakuta nimesha una create folder zingine. Kwa mfano kama mimi nishatengeneza folder inaitwa Facebook na WhatsApp. Nimetengeneza tengenezaje? Nagusa tu folder, nafungua folder nyingine hapo, naandika Facebook au WhatsApp hapo, mawili au matatu. Kwa mfano nikiamua niandike Instagram hii hapa na create. Kwa hiyo itakaa kwa mfumo kama huo hapo. Lengo ni kwamba nikitoa picha WhatsApp, nitakazotumia WhatsApp naweza nikaja kuzitumia baadaye, miaka 5 baadaye, miezi kadhaa, lakini hii simu sitakuwa nayo, au naweza nikampa mtu nikaibiwa labda whatever, but tunataka tuseme kwamba hizi picha nije nizikute baada ya miaka 5 zipo kwenye sehemu ya Facebook, zitanirahisishia hata miaka 5 mimi nikiingiza tu email kwenye simu yoyote au kwenye kompyuta nije nichukue hizo picha. Nafikiri umenielewa. Yes, na mimi umenielewa. Fungua hii WhatsApp yako. Yes, fungua WhatsApp yako, au kama hutaki kufungua zionekane kwenye leo, create folder lingine liseme, mimi naandika tu image, au patakuwa na picha zote ambazo za yani zozote ambazo nitaamua, lakini kama nataka specific, weka jina specific. Mimi nitaandika tu image. Yes, images. So nitaenda kuzichukua picha kule, nitaifungua kwanza, ikishafunguka na kuja plus, kuja na upload. Nafikiri tunaenda pamoja. Kisha upload, mimi nitachagua, naenda kwenye ile faili, nakuja album. Yes, mimi naamini tuko pamoja. Nikija hapa nachagua niingie kwenye all photo, zitanichanganya hapo, zitanichanganya. So mimi bwana, niingie kwenye screenshot, labda utajua hizo picha zipo wapi. Mimi bwana, zipo kwenye image hapa. Haya, kwa hapo nikifika naweza nikamark. So hairuhusu kumark, hairuhusu kufanya hii ama hairuhusu kumark. Kwa unachukua moja moja. Ukitokea kwenye file unachukua moja moja. Kama unavyoona hapa ina upload, maana inapakia kwenye mfumo wa online. Imeshamaliza. Sasa hiyo nayo ni njia tu. Sasa njia ya kupakia kwenye drive ni hiyo ni njia ya kwanza. Unaenda kwenye file na create folder unatoka kama hivi. Lakini nikisema no, nataka nikague picha ndo niziweke kwenye drive. Yes. Uwe makini. Usipokuwa makini hapo tayari tuaise. Mimi naamini uko makini, kuwa makini, twende pamoja. Kama ambavyo unaona hapo, nimefungua simu yangu kwenye mafaili yangu. Sasa nataka nichambue picha kwanza ndo niziweke kule. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi ni kuingia kwenye picha zangu kama ambavyo unaona, nina mark kwanza kama ambavyo unaona hapo, nitamaki picha kadhaa, ndipo sasa nikazipakie kwenye ule mfumo. Yes, kama hivi. Haya, baada ya hapo nitakwambia na share. Hii ni njia ya pili, sijui ukachanganya. Hatuendi kokote, kwa tunaingia kwenye faili hapa drive. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanyaje? Umezichukua. Haya, sasa hizi picha bana zenyewe zimejiselect automatic kwamba location yake ni kamera. Sisi tukasema no, hizi bana, hizi tutazipa jina lake. Hizi bana tutaambia old. Mimi hapa tunachagua old camera, old camera kama hivyo, nita create. Kwa hiyo nimezipa jina hili hapa old camera. Sasa na select hilo hilo old camera ndio litumike kuhifadhi. Nita select Nitasave. Baada ya hapo ina prepare hizo picha 15 imeniambia hapa tayari. Kwa hiyo sasa hapo utakuwa umeshaweza kuhifadhi hizo picha. Kama ni nyimbo, basi nenda kule kwenye haya, ngoja uone kabisa. Sasa moja jamaa anaelekeza kifupi kifupi, mwingine asijui hajui si nini hivyo. Njoo hapa, utagusa simu yako hapo, kama kuna nyimbo hapa kwenye audio zipo hapo, unaweza ukachukua. Sasa mimi ngoja niende kwenye simu yangu moja kwa moja, najua nyimbo nazipata wapi. Mimi bana, nyimbo zangu, yes, nyimbo nazipata kwenye Vidmate, ndipo ambapo nazipata. Wewe utajua unazipata wapi kwenye Vidmate. Haya, mimi nyimbo yangu hapa nachukua tu mmoja tu mfupi hapa. Acha mimi nichukue hapa tu. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa tayari umeshaweka wimbo, japo wimbo wenyewe sijaweka kwenye folder maalum, nimeuchukua tu ni kuonyesha kwamba hadi wimbo inawezekana ukafanyaje, ukaupakia na ukaendelea kuwa permanent stored kwenye Google Drive na kupitia email yako. Mimi nafikiri umenielewa vizuri. Kama hujaelewa vizuri, basi nitafute kwa namba hii hapa. Ngoja nifanye kama natengeneza folder, lakini kuandikie namba ya simu hapa ni 0744225410. Hii ni WhatsApp namba naitumia anytime unanipata. Sasa kitu cha msingi cha kuzingatia hapa, email yako iwe active, lakini pia yani hata kama simu ikipotea, yani email yako usiisahau. So unaandika kwa mfano mimi naitwa email yangu inaitwa Festo Mwanchese6@gmail.com. So unaanza kusema Festo Mwanchese, yani unakosea kosea, mwisho wa siku hautaweza kurudisha hivyo vitu vyako. Andika email kwa usahihi, na utakapodai password andika password kwa usahihi, na baada ya hapo utakuwa umefanikiwa kutunza hizo dokumenti zako, hizo picha zako na vitu vingine kwa miaka yote ambayo utapanga kuvichukua. Majina yangu ni yale ya Profesa Festo, nami tuko pamoja, tutaendelea kujifunza. Comment hapo chini, usisahau kusubscribe. Asante na karibu tena. See you again.